Njema pale popote ulipo, hujambo na karibu. Ni wakati wa Mbiu Wikendi. Mimi ni Beldin Waliaula. Moja kwa moja tuanze taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari leo hii. Na mtazamaji, mahakama ya rufaa imeondoa agizo la mwezi uliopita la kusimamisha utekelezaji wa sheria ya fedha ya mwaka 2023 baada ya waziri wa fedha Profesa Njuguna Ndung'u serikali kupoteza shilingi nusu bilioni kila siku kufuatia kusitishwa kwa sheria hiyo. Jopo la majaji watatu wa mahakama ya rufaa liliondoa amri iliyotolewa mnamo Juni 30 ikisubiri kuamuliwa kwa kesi iliyowasilishwa na Profesa Ndung'u. Hii ina maana kuwa sasa serikali inaweza kuanza kutoza ushuru mpya uliopendekezwa kwenye sheria hiyo kama vile asilimia 16 kwa mafuta na vile vile asilimia 1.5 ya kutoza ushuru wa nyumba.
Sababu moja kuu ya baadhi ya Wakenya kujitokeza na kufanya maandamano dhidi ya gharama ya maisha kupanda ni sheria ya fedha ambayo iliongeza ushuru wa mafuta hadi asilimia 16 na kupendekeza ushuru wa nyumba za serikali kwa asilimia 1.5 ya mishahara. Lakini afueni ya Wakenya ya kusimamishwa kwa utekelezaji wa sheria hiyo imekatizwa baada ya mahakama ya rufaa kuamrisha kuwa sheria hiyo inaweza kuanza kutekelezwa mara moja. Kulingana na majaji Mohamed Warsame, Kathurima M'Inoti na Helen Omondi, sheria ya fedha ina muda wa maisha ya siku 90 baada ya kipindi kifuatacho cha bajeti kuanza. Kesi hiyo ya rufaa iliwasilishwa na waziri wa fedha Profesa Njuguna Ndung'u kupitia mwanasheria mkuu Justin Muturi, akiteta kuwa serikali inapoteza takriban shilingi bilioni 200 katika mwaka huu wa kifedha baada ya sheria hiyo kusitishwa na mahakama. Profesa Ndung'u alisema kusitishwa huko kumefanya iwe vigumu kwa serikali ya Kenya Kwanza kutekeleza bajeti ya mwaka 2023 mwaka 2024 jinsi ilivyopangwa, na baadhi ya miradi inapaswa kusitishwa ikiwa serikali haitaruhusiwa kukusanya mapato kama ilivyopendekezwa kwenye mswada huo. Sheria hii imekuwa kidonda sugu kwa baadhi ya Wakenya na haswa viongozi wa upinzani ambao wamepinga sheria hii.
Let us agree on this one. We must remove this VAT on the fuel. Otherwise, I promise you there will be a revolution in this country if this one passes. I promise you. I promise you. I promise you.
Right now, Kenyans cannot even afford to pay the fares from where they are to the working place and even to schools. So when you increase to 16%, it means the cost of living is going to be very high because unga is going to be high, rice is going to be high.
Hii basi ina maana kuwa serikali sasa ina uhuru wa kutoza ushuru zaidi kwenye gharama ya mafuta na ule mradi wa nyumba za serikali kwa asilimia 1.5. Chris Thairu, KTN News, Nairobi.
Namna mtazamaji, marufuku ya maandamano dhidi ya sheria ya fedha ya mwaka 2000.